Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Jakaya Kikwete, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na watu wote mliofika hapa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya waimbaji wote wa nyimbo za Injili, ningependa kwanza kabisa kumpongeza dada yetu Christina Shusho kwa hatua hii aliyoifikia. Lakini pia ningependa kutoa shukrani za pekee kwa umoja alioonyesha kwa kuwaalika takribani kila muhusika anayeshiriki pamoja kuifanya huduma ya Bwana kwenye upande wa nyimbo za Injili. Unajua hiki ni kitu kikubwa sana kuonekana sisi pia tuna
Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Sikujua kama natakiwa kusema, lakini nianze kwa kumpongeza dada yangu Christina, na kama alivyosema, mimi nimemjua miaka mingi sana, karibia miaka 20. Tulikuwa bado wadogo wadogo tunaimba imba hivi, nilikuwa napenda muziki. Rais mstaafu anajua babangu alikuwa anapenda muziki na mimi nikaanza kupiga piga muziki. Sasa ule muziki mwingine kule ilikuwa shida kwenda kupata vyombo. Kwa hiyo mahali ambapo tulikuwa tunaenda kujifunza ni pale Ilala, palikuwa panaitwa Amana Vijana Center, sijui kama ishafungwa, lakini pale palikuwa na vyombo vya muziki. Kwa hiyo tunaenda na Christina na wengine wengine, lakini kwa kweli Christina ndio nimemwona amebaki, na wakati huo alikuwa bado mdogo mdogo na sauti kali hivi. Na kushukuru na kupongeza dada Christina, umeonyesha mfano mzuri sana kwa sababu wewe ni dada yetu na umewatangulia wengi kwenye sanaa, bila shaka wengi watafuata mfano wako, na ndio maana jioni ya leo wengi wamekuja kuangalia kwamba kumbe inawezekana. Lakini wakati ukieleza hapa nikawa nafikiria tunao vijana wengi hapa kwetu wanasoma alafu wanapata kazi. Kazi zetu wote tunajua mshahara ni wa mwezi kwa mwezi. Alafu ukienda mtaani unaambiwa unatakiwa kupanga nyumba ulipe kodi ya miezi 6 au mwaka. Kodi nyingi sio za mwezi mmoja mmoja, lakini mshahara ni wa mwezi mmoja mmoja. Sasa unajiuliza huyu anaishije? Wengi wataishia kwenda kutafuta hela, wengine za rushwa, ili alipe kodi. Sasa ninaamini kwamba hilo lililolifanya linaweza likawa ukombozi, sio tu kwa wasanii kama alivyosema Steve, lakini linaweza kuwa ukombozi kwa vijana wengi sana Tanzania. Na mimi ninaamini kwamba hili jambo litawasaidia. Unajua, kwa muda mrefu dini zimekuwa zikihubiri tumpende Mungu tusifanye dhambi, lakini mazingira yasipokuwa mazuri, hata ukihubiri vipi watu itabidi wakachukue rushwa ili walipe kodi ya nyumba. Kwa utaratibu huu ninaamini utakuwa umesaidia watu wengi sana, na ndio maana jioni ya leo tumekuja pamoja kukupongeza, kukutakia heri kwenye jambo hili unalolifanya na lile jingine la nguo. Nina hakika kwamba mfano huu mzuri utaigwa, na bahati nzuri nchi yetu marais wote wametengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha ukiwa na jambo lako. Hii ndio nchi ambayo unaweza ukawa na jambo lako ukalibuni ukalisimamia na likawa. Kwa hiyo tunakupongeza dada Christina, lakini tunakushukuru Mheshimiwa Rais mstaafu kwa kulipa heshima jambo hili, maana uwepo wako unalifanya hili jambo limekuwa na heshima kubwa, na wote Tuliohudhuria hapa tutakubaliana na mimi kwamba Mheshimiwa Kikwete, Rais mstaafu, ameendelea na moyo wake huu wa kupenda watu. Ukimfuata na jambo lako ni ngumu sana kumkatalia. Mheshimiwa, naomba uendelee na jambo hilo kwa sababu uwepo wako hapo unatia moyo na kulifanya jambo lenyewe lionekane la maana. Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako, lakini pia tunawashukuru wote ambao mmehudhuria hapa. Dada Christina, ni kuahidi niko kwenye siasa, lakini mara moja moja nitakuwa nakuja kupiga gitaa. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Vile vingine vyote havitumiki hapa, ila ya ukaka ndio nataka kuitumia kukukaribisha uje uongee na watu wote hawa wanakusubiri wewe. Mheshimiwa Rais mstaafu, karibu sana.
Zawadi hizi ni kutoka Mama Mkwe Collection ambazo hizi baba anapokea, lakini ni moja kwa moja ni kwa ajili ya mama kule nyumbani.
Mheshimiwa Rais mstaafu, zawadi hii ni ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndiyo, tunaamini kwako itafika. Maana yeye ndio mama mkwe wa kwanza taifa hili. Nakuamini mheshimiwa. Na hapa na zawadi ya kwako na zawadi ya Mama Salma Kikwete. Naamini itafika. Nashukuru na kisha karibisha mheshimiwa tuweze kuzindua.
Mheshimiwa, naomba tusogee pale kwa ajili ya uzinduzi wa Fisco Africa. Karibu. CEO wa Fisco, karibu. Naenda pamoja kwa ajili ya uzinduzi wa duka la nyumba. Tafadhali tusogee pale kwa ajili ya uzinduzi wa Fisco Africa, Fisco Tanzania. Makofi jamani, makofi kwa ajili ya uzinduzi huo wa Fisco Tanzania.
Asanteni sana mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ndio mradi wetu wa kwanza tutakaoanza nao, na uzuri kabisa wa mradi huu unaanzia Manzese. Mimi ni mwana Manzese, kwa mradi huu utaanza Manzese. Manzese oye!
Nyumba ya Steve Nyerere iko hapa.
Wakati huu sasa, Mheshimiwa, tunakwenda kwa ajili ya uzinduzi wa jambo letu la pili ambalo ni si jambo jingine bali ni uzinduzi wa duka kubwa la mavazi ya kike Mama Mkwe Collection.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.